Katika mazingira ya Tanzania ambayo mkulima anaweza akazichukua zile fursa akaweza kutajirika, na mwisho hii mwenyewe akakubaliana na usemi kwamba kilimo kinalipa, Tanzania tajiri inawezekana. Tuambie.
Asante sana. Fursa ni nyingi sana. Kwanza tuna ardhi nzuri, maji tunayo ya kutosha. Kikubwa sana ni kutoka kwenye kilimo cha mazoea kuingia kwenye kilimo cha kibiashara ambacho kinasimamiwa na wataalam ambao kazi yao ni kuhakikisha kwamba wakulima wakishirikiana na wataalamu wanazalisha, wanasindika, wanauza mazao yaliyoongezewa thamani badala ya kuuza mazao ghafi au mali ghafi. Ina maana kwa kifupi ni kwamba yule anayelima mahindi aache kuuza mahindi, ashirikiane na wataalam, wafanyabiashara, vyombo vya fedha, kampuni za bima ya mazao na wateja na wadau wengine wote kwenye mnyororo mzima wa ongezeko la thamani. Wahakikishe kwamba anauza unga wenye nembo ya yule mkulima. Kama ni mpunga analima, achane kuuza na mpunga, auze mchele uliokobolewa, uliofungashwa kwenye kifungashio chenye nembo ya mkulima au kikundi cha mkulima au eneo analotoka mkulima. Ina maana sasa hivi mkulima anakuwa na miliki rasilimali yake toka anavyoingia shambani mpaka anafika kwenye meza ya mlaji. Ina maana gani? Ina maana sasa mkulima akishirikiana na wafanyakazi, wakishirikiana na walaji, wanajua mkulima anatakiwa azalishe bidhaa ya namna gani, wingi wa namna gani, ubora wa namna gani, na kwa gharama kiasi gani, ili aweze kukidhi mahitaji ya mlaji. Na mlaji anajua wazi kabisa mchele huu unaokula, unga huu wa mahindi unaokula unatoka kwa mkulima gani na alifanyia nini, alitumia mbolea ya namna gani, alitumia mbegu ya namna gani, na hii mbegu ina maana gani kwenye afya yangu. Kwa hiyo nakuta kwamba mlaji anapata kile roho inataka, na huku huku mfanyakazi ambaye ndio lazima katikati kufanya huduma, ampe huduma mkulima ambaye vile vile ni mlaji, na yeye katika kutoa huduma anahakikisha kwamba anatoa huduma anayotaka mkulima aipate ili aweze kuzalisha bidhaa ile ambayo inatakiwa na mlaji, na iwe nyingi na bora ya kutosha, wao waweze kupata kipato kikubwa zaidi, mishahara mizuri zaidi, na mazingira mazuri au mazingira mazuri sana ya kufanyia kazi. Kwa hiyo unakuta kwamba wadau wote wakishirikiana hawa, mlaji, mkulima na mfanyakazi wakishirikiana, wanaweza wakafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba maslahi yao yote yanalindwa.
Mzee Mrema, umeongelea ardhi kama moja ya fursa ambazo mkulima Mtanzania anazo za kumsababisha aweze kulima, alime pia apate kufaidika. Hebu tufafanulie zaidi, kuna fursa nyingine ambazo anazo mkulima mbali na ardhi peke yake?
Fursa ni nyingi sana. Kwanza ukiangalia sera ya serikali sasa hivi tunasema viwanda na kilimo, hiyo ni fursa kubwa sana. Ina maana kwamba mitaji ipo, vyombo vya fedha vipo tayari kutoa mikopo kwa wakulima. Wadau wengine ni wale watoa huduma, kwa mfano wako kibiashara, wako tayari kusimamia mashamba ya wakulima, yahakikishe kwamba yanazalisha yanavyotakiwa, ubora na wingi wa mazao yanayotakiwa, na haya mazao yasindikwe, yaongezewe thamani, yauzwe kwa bei nzuri ya ushindani kwenye masoko ya wakulima, ambao wakulima sasa wanashiriki kupanga bei badala ya kupangiwa bei. Hiyo ni fursa moja hapo. Fursa nyingine ambayo tunaiona hapa sasa hivi ni uwezo sasa wa kulisha Tanzania, wa kulisha nchi nyingine nje ya Tanzania. Tanzania sasa hivi tuna hekta zaidi ya 945,000, na ukiangalia karibu hekta karibu 700,000 na zinafaa na zinafaa kwa kilimo. Kwa hiyo kwa vile serikali imeshaona na imeshaamua kwamba sekta ya viwanda itaendeshwa na kilimo, ni fursa kubwa sana ya kuzalisha kwa wingi mazao ambayo yatatakiwa Yasindikwe kwenye viwanda ambavyo vinapigiwa upatu sasa hivi na ambavyo tunavizungumza. Na ina maana kwamba mkulima ambaye anauza mazao yaliyoongezewa thamani atashiriki kupanga bei badala ya kupangiwa bei.
Mhm.
Ina maana hatapanga tena bei ambayo inakula kwake, atapanga bei ambayo itamlipa faida ya kutosha ili aweze kupanua kilimo chake na kuweza kuishi maisha ya raha, matumaini, na aweze kukidhi lile tatizo kubwa ambalo tunalizungumzia, ambalo linamkabili Mtanzania, ambalo ni ukosefu wa kipato endelevu na cha uhakika.
Mm.
Na tunaamini akipata kipato endelevu na cha uhakika ataweza kutatua matatizo yake yale viashiria vya matatizo mengine, kwa mfano umaskini, maradhi na ujinga, ambavyo vyote hii ni viashiria tu vya tatizo la ukosefu wa kipato cha uhakika na endelevu.
Mm. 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 Mm.
Na ndio maana tunasema kilimo kinalipa, fursa zipo na serikali imetoa fursa lukuki.
Aha. Mhm.
Ni sisi sasa tuangalie hizi fursa mbele yetu, tuzifanyeje tuweze kubadilisha kilimo chetu kutoka kwenye kilimo cha mazoea kiwe kilimo cha kibiashara, hasa tukishirikia na wataalamu ambao tutatoka kwenye jembe la mkono, tutatumia mashine zaidi, mitaji ya benki itapatikana, bima za mazao zitapatikana, ili kuhakikisha kwamba hata ikija mvua, mafuriko, ukame ukiwa ni mbaya, wadudu wakiwa ni wengi, mkulima bado ana uhakika kwamba kipato chake kitakuwa pale pale. Na ndio maana tunazungumza uhakika wa kipato utakuwepo na utakuwa endelevu.
Mhm.
Na tunavyozungumza sasa kilimo hicho, tuna maana kwamba kilimo mseto, tunazungumza mazao yote ambayo yako kwenye kilimo mseto cha mkulima, tunazungumza uvuvi, tunazungumzia mifugo na tunazungumzia mazao yanatokana na bidhaa za misitu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwa mfumo huu wa kuangalia kilimo kwa ujumla wake, kwanza tunalenga mkulima sasa amekuwa ndio lengo la maendeleo.
Aha.
Yaani tunataka tupume mwaka baada ya mwaka mmoja, huyu mkulima amebadilika kiasi gani kwa namna ya kipato, maisha yake amekuwa bora kiasi gani.
Aha.
Sio tumezalisha kilo ngapi za mahindi, tani ngapi za mahindi.
Tani ngapi za Ehe.
Hapana, huyu mkulima amebadilika kiasi gani, yaani maisha yake yamekuwa bora kiasi gani.
Mm.
Na sasa ndio maana ukweli wa hii tunazungumzia kipato endelevu na uhakika kitakuwa na maana kwa mkulima, kitampa raha zaidi, matumaini zaidi, upendo zaidi na kujiona bora kuishi kwenye nchi yenye neema kama Tanzania.
Ah, kwa maneno mengine wakati mwingine chuki inasababishwa na kutokuwa na
Naam, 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 hofu ile unaona kila mtu ni baya wako.
hofu inasababishwa na kutokuwa na pesa, nalima sifaidiki, unajua unaniomba hela, sijui unataka ada, nini sikuchukie?
Naam, mashamba mengi
Ukiniambia nijenge, sijui nichangie ujenzi wa barabara, kwa nini nisichukie na kati sina hela?
huna hela.
Hebu sasa tuambie, tunamaliza Mzee Mrema, unaongea kweli Mzee Mrema.
Naam, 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 naam.
Naona kweli kilimo kinalipa na kweli naiona haja yako ni kutaka Watanzania wote tuwe matajiri, yani na nchi yetu kweli iwe nchi tajiri.
Na nimeshukuru.
Hebu niambie sasa, mimi mkulima mdogo kabisa, yani mimi ambaye kipato changu ni kidogo sana na kile kale karoboheka kangu, unaniambia nini sasa baada ya kuwa umeongea yote haya, nifanye nini hasa?
Wewe kazi yako ni sisi tukishaelewana, wewe ukishaingia kichwani kwako ukabadilika ukasema naam, mimi sasa nataka kufanya kilimo biashara, tutakuwa na mfumo wa kuwasiliana na wewe kuja kuunda vikundi ndani ya eneo lako.
Mhm. Sawa sawa. Aha.
Mwenye robo eka, mwenye eka 2, mwenye eka 5, utajenga kikundi hiki kimoja. Tunahakikisha mashamba yale yote ndani ya kikundi kimoja yanalimwa kwa mfumo mmoja, yanapandishwa, yanapandwa mbegu ambayo tunakubaliana kwa pamoja kwamba hii mbegu hii itanipa gunia 40.
Mm. Inafaa.
Kama ni mpunga nitapata gunia 40, ni saro kwa mfano. Na nikipata gunia 40, sisi tutakwenda sokoni na shilingi 1500 kwa kilo moja ya mchele, ambao utakuwa ni supa kwa sababu utakuwa mchele ulioangaliwa vizuri.
Mhm.
Na kwa hakika tuna hakika eka yangu moja itanipa milioni 6.
Mhm.
Sasa ukipata milioni 6, utoa gharama zako zile, Tayari utakuta una faida kama 2,800,000 na ushare. Na yote haya tutaangalia wewe una uwezo gani kimtaji. Kama huna mtaji kabisa, lazima tujenge hoja na vyombo vya fedha viweze kujenga uwezekano wa wewe kwanza kupata mkopo ya aina mbili. Mkopo wa kujikimu, ili usije ukawa na matatizo yale ya kuingiliwa na mfanyabiashara kwambia chukua 40 hii nipe lumbesa moja ya gunia moja la lumbesa kwa shilingi 40,000, wakati ungezalisha lile
Nipe. Mwingine anakuja kununua bado iko shambani.
na kang'omba kama
Kwa sababu sina ada ninampa. Ndio kang'omba hiyo.
kang'omba ya ile ya korosho. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuua mfumo wa kang'omba.
Aha, okay.
Wakulima wakiwa na mkopo wa kujikimu, wakiwa na mkopo wa kibiashara sasa, wakipata huduma, kwa mfano huduma ya kulima, huduma ya kupanda, huduma ya kupalilia, wakipata mbolea ya mkopo, wakipata huduma ya kuvunia, wakipata huduma ya kusindika mazao yao, na wakiwa na soko la uhakika kutokana na mpango biashara uliotengenezwa na wataalamu, hata benki haitakuwa na hofu kwa sababu ina uhakika. Kuna bima pale, benki ina uhakika kwamba liwe na liwalo, pesa yao haitapotea. Kwa hiyo ule uhakika unakuwa kwa pande zote, mkulima na uhakika wa kipato, benki na uhakika wa kupata malipo ya mkopo wao, mlaji ana uhakika wa kupata mazao anayotaka kwa ubora anaotaka na kwa bei anayotaka, na serikali ina uhakika wa kupata mapato kwa njia ya makusanyo ya kodi ya uhakika. Kwa hiyo serikali nayo inatutengea mazingira ya kuhakikisha kwamba kuna sheria, kuna sera, kuna kanuni ambazo zinafanya watu wote hawa waweze kufanya kazi kwa pamoja ili kilimo kiwe kinalipa hasa. Yaani mkulima anatambuliwa ni mkulima na namba yake, anatembea kifua kwamba mimi ni mkulima bana, na mimi nina shamba, na shamba manake ni hela.
Mzee Mrema, naomba tuishie hapa, tuweke nukta kwa siku ya leo. Naona una mambo mengi sana ya kutuambia Watanzania, ni kwa sababu ya mapenzi yako na wakulima. Unataka tuishi maisha ya raha, ya amani. Najua leo Mtanzania ambaye umekiangalia kipindi hiki cha leo unatamani ujue hizi habari za ongezeko la thamani ya mazao ambazo Bwana Mrema ameongelea anamaanisha nini hasa, na yamkini umesikia hizi habari, lakini kwa namna gani sasa tunavyosema kilimo kinalipa, hili suala la ongezeko la thamani inaweza likakusaidia. Lakini pia kaongea masuala ya vikundi, tunaviunda vipi, kwa namna gani tutafaidika. Kaongelea namna ambavyo Mtanzania mkulima unaweza pia ukapata kipato kwanza cha kujikimu ukiwa unasubiria mazao yako yapate kukua, yauzwe, uweze kupata kipato chako. Ni mengi sana ambayo najua utatamani kujifunza kutoka katika kipindi hiki kinachoitwa Kilimo Kinalipa. Mimi ni kuombe kwamba uungane na sisi kipindi kijacho, utaweza kujifunza mengi hasa katika suala la ongezeko la thamani ya mazao. Mimi ni Janet Leonard na mtaalamu wetu alikuwa Bwana Herment Mrema. Nikumbushe tu kwamba kilimo kinalipa na Tanzania tajiri inawezekana. Hapa kazi tu. Tuonane tena wiki ijayo.